Moses, wewe chora ya tatu. Acha mwingine tena. Chora ya tatu. Na wapenda kuna handwriting nzuri kama si yangu ya chokora. Najua yangu ni ya chokora. Lakini wapendwa wako na handwriting nzuri kabisa. Alafu mama unajitayarisha, mama mmoja unajitayarisha kwenda kujaza hiyo ya pili. Kwa darasa mzuri sasa. Kitu ilikuwa ngumu lakini watu wanaipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninafurahi kuna darasa mzuri. Amen. Tupigie ndugu wetu makofi mazuri. Tupigie tena ndugu wetu Mesha makofi mazuri. Haya, mama mmoja aende hapo mama ama kijana. Hawa ni wanaume wote wameenda kujaza hapo. Fanya haraka haraka tujaze hiyo ya pili. Kijana ama mama? Ai, wamama. Tuko kweli? Ama vijana? Fanya haraka haraka. Ah, David, nichuisi vijana. David nani ujaze? Hiyo siku utakuwa na choice mtu yoyote. Kwa hivyo wewe ukifanya matope hapo mbele na mimi nafundisha na wewe usikiane na uandike na wewe ni nasema ni superstar, wewe uandikani kitu. Ah, ndugu, kumbe uko na nini kama ya Kibaki? Kushoto. Sikia watu kushoto ni hatari sana, ni matajiri hapa. Ndugu, hiyo ni altar ama ni table? Hii. Wacha tu. Hii ni altar, acha. Mama Linda, hii ni altar ama ni table? Sijasema ufute ndugu. Nilikuwa nauliza tu swali. Pia ndugu ameacha altar of the showbread. Ni altar ama ni table? Nauliza Mama Linda. Kama wewe pia unasema ni altar kama kwetu.
Sina idea.
Hayo nikifundisha ulikuwa Sunday school. Wewe? Sasa walimu wa Sunday school takana wananie kwa sababu mpaka waangalie vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hata sitakuwa tumesonga mbali sana. Kwa hivyo hiyo ndio tutaka correct. Ulikuwa unataka correct hapa iko hivyo. Nasema ndugu yetu David. Ni altar ama ni table?
Table.
Ndio, njoo correct basi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndugu zetu leo wametuandikia vizuri. Na kama ndugu yetu na ndio mgeni kabisa kwa wokovu, jana unajua miezi mingapi tuko katika wokovu? 4. Kama ndugu yetu anaweza pata miezi 4 na wewe uliokoka miaka 5 iliyopita na huwezi pata hii kitu. Then kichwa yako bwana ni ngumu kweli. So mgeuke jirani yako. Ni kama huwezi pata hii na wewe kwa kitambo, basi inakuwa ni shida sana. Sababu yeye ndio amekuja tu juzi. Ana miezi 4. Bwana Yesu asifiwe. Wewe takana kwako yako ni wa zamani, at least kitu nakielewa vizuri sana.
Kwa nashukuru sana kwa wapendwa wetu. Tumepigia ndugu yetu makofi kweli. Moja, mbili, tatu. Amen. Kwa hivyo tuko sawa, ni kwamba hizi sasa ndio inatujengea ile nini ambayo tunaingia katika mafundisho yetu. Na ni kwamba ni muhimu sana kujua hii, kwa sababu hiyo ndio Mungu angependa tukapata kuijua tunapolenga pale katika mahali ambapo tunapoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba sasa hivi tunaelewa ya kwamba hii the brass altar inatupresent ya kwamba kule kuka kwetu. Hapa ni madhabahu ambao ng'ombe zilikuwa zimechinjwa. Ni kwamba ng'ombe zikichinjwa hapa, ni kwamba watu walikuwa wananawa mikono hapa. Hii ilikuwa mle besheni. Sasa ni kwamba hiyo liver ni kama mahali palipoinuliwa juu kama hivi. Besheni yenyewe ilikuwa inaitwa katika, ilikuwa inawekwa hapa alafu inawekwa juu. Kule ikiwekwa juu watu wananawa mikono. Bwana Yesu asifiwe. Watu wananawa mikono hapo, na ndio maana inaitwa the bronze liver. Ni kwamba the bronze liver ilikuwa imeinuliwa juu. Kwa hivyo ikiinuliwa juu, kwa sababu ile nini ilikuwa unawi huko ndani, kwa sababu hiyo maji ilikuwa haitakani kuchafuliwa, ulikuwa unawi ndani, ulikuwa unachota, ulikuwa unaweka hapa, unaweka hapa kitu, alafu unachota hapa ikiingia hapa, si kwamba ulikuwa unakula unanawa hapo ndani, kwa sababu hii ilikuwa ni ya kuosha, ilikuwa ya kwamba kuosha, ilikuwa uchi na kuosha mikono hapo ndani. Sisi tunaelewa kama watu ambao wanajua mambo ya usafi. Ukinawisha watu kwa mkono na mishaji na besheni moja hivi. Kama mama anamishaji, sijui sina besheni na. Si wanamishanga vipi nyumbani? Ndio unachukua besheni kwa kila mmoja na nawa, nawa, alafu nawa, alafu nawa. Ama unawekaga hivi maji watu wananawa. Niko nyumbani watu wanafanyaje? Besheni moja watu wote wananawa ama wanakumwagia maji ukinawa? Hiyo ndio principle. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo si nzuri kunawa besheni moja watu wote wanaenda hivi wakinawa watu wote. Hiyo si safi. Safi ni kwamba kila mmoja unamwagia maji yako akinawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba hapo ilikuwa inawekwa ya kwamba maji ilikuwa usinawe kwa hiyo besheni, ilikuwa kwamba unaweka kama mfereji hapo, alafu kila mmoja ukifaa fanyika dhabihu. Wakishatoa dhabihu hapa, ni kwamba makuhani walikuwa wanakuja wananawa hapa, na hii ni kwamba inaashiria wokovu. Hii the brass altar inaashiria wokovu, kila kwa kilichotendeka pale msalabani. Na ni kwamba na hapa ni kwamba linaashiria ubatizo, ni kwamba mtu akishaokoka alafu baadaye anabatizwa kwa maji mengi. Tuko pamoja? Kwa hiyo hii roho yote inaashiria wokovu, salvation. Alafu hii hapa inaashiria service, huduma. Na ndugu yetu alitufundisha vizuri sana kesha. Wana kesha tuko. Akasema kwamba serving God. Na ni kwamba ni vitu vitatu zinatuwezesha kuweza kumsafu Mungu vizuri. Jambo la kwanza akasema ni darasa langu hili. Bwana Yesu asifiwe.
Serving God wholeheartedly.
Eh?
Serving God wholeheartedly.
What?
Wholeheartedly.
Hiyo ni ya tatu. Nataka tuanze na kwanza. Ya kwanza ni Bwana Yesu asifiwe. Ya kwanza ilikuwa ni gani? Ndugu amepata, lakini ilikuwa ya tatu. God, serving God wholeheartedly. Alafu ya pili, hiyo ilikuwa ya tatu. Hata tusiende katika order. Hata tuendelee tu bila order. Ya pili, darasa hadi mpaka urudiange mara ya pili, tena mara ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Ni serve God wholeheartedly. Alafu jambo la pili alisema kwamba ni vizuri kwamba kuwa na mkesha na kuwa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. It is very important kuwa na kiasi na kuwa na mkesha. Alafu jambo la kwanza akasema kwamba lazima tuwe tumekombolewa. We have been set free. Ni kwamba tuwe tumekombolewa, tumetolewa katika ulimwengu wa giza kule, tumetolewa, hatuna mizigo ambayo tunabebeshwa, na ndio maana we are free now to serve the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Kwa hivyo hizi vitu hatujifundishaji tu ya kwamba iwe ni nini tunafundisha pale, tunataka kwamba iwe ni reality katika maisha yetu. Tunajua hii neno linaishi, Ili neno si ya kwamba tunatoa kwa vitabu vingi tu tusome vitabu, hapana. Hili neno ambalo ni uzima. Bwana asifiwe. It is our life. Tunaishi kwa neno hilo. Kwa hivyo ni kwamba hapa lazima kujua kwamba hapa inaashiria wokovu, alafu hapa inaashiria huduma, service. Hii second row inaashiria service. Hapa manini walikuwa wanatenda kazi, makuhani walikuwa wanatenda kazi. Ni kwamba ilikuwa ya kwamba wao wanawasha, hii ilikuwa ni taa ambayo ilikuwa inawashwa pale, ilikuwa inawashwa takana ikae masaa 24 kila siku, hiyo taa ilikuwa inawaka. Kwa hivyo ilikuwa ni kazi ya kuhani kuhakikisha kwamba taa imewaka katika pale. Alafu hapa ni kwamba huu mkate ulikuwa unabadilishwa baada ya siku 7. Mkate hapo ulikuwa unabadilishwa baada ya siku 7. Kwa hivyo kazi hii ilikuwa ni ya makuhani, walikuwa kazi yao ni kubadilisha mkate baada ya siku 7. Mikate hapa ilikuwa ni mikate 12, na ni kwamba hapa ni kwamba hii madhabahu ya nini ya kufikisha uvumba pia ni kwamba ulikuwa unajaza mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unajaza mafuta, ni kwamba na nini yenyewe ilikuwa ni ya harufu nzuri sana, ni kwamba ile nini ilikuwa inaashiria harufu nzuri. Kwa hivyo harufu nzuri ilikuwa inatoka pale, ni kwamba kila siku ilikuwa ya kwamba the altar of incense inakuwa inawakishwa. Alafu hapa ni kwamba ni mahali pa kupumzika, the rest, rest. Hapa ni rest, hapa ni salvation, service, rest. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa ni mahali ambapo ulikuwa unatulia na unasikia kutoka kwa Bwana. Ni kwamba kwa hivyo hapa hakukuwa na shughuli zinaendelea nyingi hapa. Ndio maana kuhani alikuwa anaingia mara moja, na ni kwamba anaingia mara moja kwa mwaka, na hapa kulikuwa hakuna kelele yoyote. Ni kwamba kelele ambayo ulikuwa unasikia ni connection yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna kelele nyingi sana, mara niliwa na nini kelele, kwa sababu ni watu wanaingia, lakini hapa hakuna kelele yoyote. Na ndio maana katika maisha yetu ni lazima mpaka upate mahali ambapo hakuna kelele yoyote. Ni kwamba you are just listening to God. Unaketi chini and you are just listening to the Father. Anasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuna mambo mengi sana ambayo tunafanya, lakini Mungu anataka kwamba tupate tu time. Na ndio maana hata ukifunga haitakikani kwamba kuwa busy tena simu, kwa sababu simu ni interaction. Vitu vingi vinakuwa unakuwa na interaction nyingi, mara unasoma simu, mara hata umefunga, lakini muda wako wote umekaa nao katika simu. By the way, wanasema kwamba watoto wa kuanzia miaka 4 mpaka miaka 8 ni kwamba wanasema kwamba wanamaliza masaa 4.5 kwa simu, alafu vijana kuanzia kwa miaka 9 ni kwamba mpaka kwa miaka 25 wanamaliza masaa 7 kwa simu. Hivyo ni uchunguzi ambao umefanywa katika Kenya ambapo tunaishi mahali pabaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka tujue kwamba simu ndio Mungu wetu amekuwa sasa wakati huu simu. Kwa hivyo kila mmoja takana kwamba kama unafunga uweze kuminimize simu, unaweka simu unafunga, hata mtu akikupigia useme ya kwamba hapana, leo niko maombi. Si kwamba uko busy na simu na ili hali kwamba umefunga, unless kama wewe ni mfanyikazi, inabidi ya kwamba mpaka uko kazini na ni kwamba unapata nini ambazo ziko za kazi, lakini hiyo mambo ya Facebook, mambo ya nini, wakati ambapo you are in prayer, because this is a time to rest before the Lord. You need to hear the voice of God. Huwezi to hear the voice of God wakati voice zingine ni nyingi zinakuja za simu za nini, ni kwamba interaction nyingi. Na ndio maana this place is a place of rest, just listening to the Father. Na ndio maana ukija hapa ni kwamba unaweza kusikia sasa kutoka kwa Mungu. Mungu anasikia moyo wake. Ndio maana Mungu alipoona wanafunzi ni kwamba mambo yalikuwa wanafanya hapo mazuri, akawaambia waende katika chumba cha juu. Hilo Yesu aliwaambia twende katika chumba cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Tukae pale siku 10, ni kwamba ili wanielewe, bado hawajanijua hawa. Tumekaa na wao miaka 3.5, lakini bado hawajanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kaambia kwamba twende katika chumba cha juu. It was just a place of rest. It was just a place to focus on God only. Hakuna mambo ya biashara, hakuna mambo.
Ya sijui tutakula nini, tutavaa nini, hakuna samaki, hakuna nini. It was just katika chumba cha juu, it was a place of rest. Bwana asifiwe. Na ndio maana mpaka ya kwamba tukaweza kufika pale, ndio maana pale ndio kunazalisha, kwa sababu tukifika pale katika chumba cha juu ndio tunasikia sauti ya Bwana. Ni kwamba the chair of manna, hiyo ilikuwa ni chakula kilichokuwa kinatoka mbinguni kila siku, na ndio maana hapa tunapokea the chair of manna, tunapokea kutoka kwa Bwana kila siku, tunapokea. Hiyo ni chakula ambayo kitokacho mbinguni, and that's the word of God. Bwana asifiwe. Namba 2 ni kwamba hapa ndipo ni kwamba tunajipeana kwa Mungu, tunaachilia the leadership ya Bwana. Unajua katika maisha yetu tuna vile tunataka kujiongoza, tuna wawili. Ni kama mimi nataka niende kule, mimi nataka nifanye hivi, mimi nataka nifanye kule, lakini when we go there tuna ile fimbo ya Aroni. Ni kwamba fimbo ya Aroni itaonyesha about leadership. Ni kwamba na leader wetu ni Yesu Kristo. Ni kwamba tunajipeana. Nasema kwamba it is not our will but it is the will of the Father. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni number 1. Ni kwamba hapo ndio tunajiachilia, kwa sababu wanafunzi walikuwa ni wanahuduma, huko nyuma walikuwa ni wanafanya kazi, walikuwa lakini ulikuwa wanashindana tu. Jambo la kwanza walikuwa wanashindana, nani atakuwa kiongozi? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kwamba walikuwa wanashindana, tutakula nini? Tukifanya hii kazi tutapata nini? Hizo ndio vitu walikuwa na baba nazo. Ni kwamba nikipata hii kazi tutapata nini? Nitakula nini? Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni vitu waling'ang'ana nazo. Ni kwamba nani atakuwa mkubwa. Kwa hivyo ni kwamba hizo vitu zote ni kwamba Yesu anapowaleta katika chumba cha juu, anataka kuelewa kwamba yeye ndio kiongozi, Kristo ndio kiongozi, hakuna mtu mwingine hapa. Anawaambia ni kwamba kiongozi atakuwa ni yule atakayekuwa mdogo, si yule atakayekuwa mkubwa, yule atakayetumikia wengine. Lakini hawakuelewa. Ili hata Yesu akivuka akitaka kupaa juu, anawaambia wewe ukienda tena atakuwa kiongozi. Sema vizuri Biblia. Bwana asifiwe. Yule kitu aliwaambia ni kwamba yule atakayekuwa mkubwa aliwaosha miguu na akawaambia ndugu, yule atakayekuwa mkubwa ni yule atakayewatumikia. Yeye hakuelewa hiyo kitu. Bali Yesu akienda anasema nani atakuwa mkubwa wetu sasa? Kama Yesu ameenda, Peter anasema ni mimi, Jana anasema ni mimi. Sasa wakawa wanashindana. Yesu akamwambia Bwana, hii mambo ya kushindana kwa uongozi hii, nendeni katika chumba cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Katika chumba cha juu ni kwamba hapo ndipo hakuna mtu anashindana. By the way, ni kwamba Yakobo ambaye alikuja kuokoka. Unajua Yakobo alikuwa ni ndugu yake. Yule Yakobo ambaye anaongoza kanisa la Yerusalemu alikuwa ni yule ndugu yake Yesu, anaitwa James. Kwa sababu James mwingine aliuawa na mapema. Kwa hivyo ni kwamba huyu alikuwa kiongozi, lakini haujasikia mtu yote akilalamika. Unajua watu wengine wanasema, ah, sisi tulikuwa kitambo bwana. Sisi tulikuwa kitambo, wewe umetoka wapi? Lakini James, watu wote wakina Paul, wakina nani wanamwendea katika Yerusalemu, chapter 15 of Acts, wanamuuliza, wananyenyekea, wanaelewa about leadership. Kwa sababu gani? Walikuwa katika chumba cha juu. Kama watu waelewi katika chumba cha juu, naweza kuambia ndugu, umeoka juzi, sisi tulikuwa hapa kitambo, wewe unaweza kuja utuongoze. Hata usikii, hata ufanye kitu, kwa sababu ni kwamba wewe una ile nini ya kitambo. Unajua kuna ile nini ya kitambo inatuongoza, lakini tukishakuwa tumekuwa katika chumba cha juu, ni kwamba tunajua mamlaka yote inatokana na Mungu, na ndio maana pale tunaenda pale, wanaenda kuripoti kwa James. James hawa kuta wakihubiri, James hata alikuwa hajaokoka, alikuwa anawaambia Yesu, kwani wewe ni nani? James amekuja kuokoka baada ya Yesu amekuwa amekufa. Tuko pamoja? Alo, tuko pamoja? Na yeye anakuja kuongoza kanisa James. Kwa hivyo ni kwamba na wapendwa hawa, ule uongozi walikuwa wanang'ang'ania nao, hakuna mtu anang'ang'ania uongozi. Kwa sababu gani? Wanaelewa, wanajua kwamba huyu mtu ametoka nyuma, lakini ndio Mungu amemchagua. Kwa hivyo hawaangalii mambo ya uongozi. Kwa hivyo unakuta kwamba wanapofika pale katika chumba cha juu, jambo moja linashughulikiwa ni kwamba si mambo ya kiongozi, ni kwamba wao wanafanyika watumishi wa Mungu, ni kwamba wanakuwa sasa wao katika chumba cha juu, ni kwamba wanaelewa kiongozi wetu ni Yesu, na ni kwamba tuko tayari kutumika. Kwa sababu wanafika pale wanatumika, wanaanza kuhubiri habari njema, wanajitoa. Hizi nasema mimi hata unajua sina pesa, wakiwa na Yohana, unajua sisi leo hatuna pesa bwana, mfuko yukotoka na ni watumishi wa Mungu na suti zao, lakini wasema leo hatuna hata shilingi.
Wajua maskini wapewi pesa nyingi. Anapewa tu kidogo 10 leo 10 Peter alikuwa hana. Hata 10 leo mimi sina ya kukupa ndugu. Lakini wanasema na kitu na kitu nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Hawakosi kitu cha kupeana. Ni kwamba wapendwa wanajijua. Wanasema kwamba ndugu, leo hatuna pesa, lakini kila ambayo tuko nacho leo tunakupa. Kwa jina la Yesu simama na wewe. Ni kwamba wanajielewa. Pale kwa kulikuwa shida ndugu hapa hapa ambapo wanaona hii nyumba hii. Wewe endelea. Utakula nini? Utavaa nini hapa? Afadhali tuende kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mentality na change. Unajua wakati mtu anakosa ushirika, leo Jumapili ijayo haji, ile ingine hayupo, ni kwamba the problem is maturity. Ni kwamba hajatembelewa Mungu wake, hajamjua Mungu wake, na ndio maana pale Mungu anataka kufikia pale, ili kama tukitoka pale hakuna mtu anakosa ibada. Tukifikia kanisa kwamba hakuna mtu anakosa ibada, ibada ya Jumanne, ibada ya kesha na ibada ya Jumapili, kila mtu yupo. Lakini bado ni sababu kama kinapita. Haya bwana, hii maisha hii utakula nini wewe? Ndugu, mpaka utumie akili. Shasikia watu wanazungumza hivi. Ndugu, mpaka utumie nini? Kesho mimi narauka, utakuja kesha mimi. Kesho narauka. Kesho narauka. Wewe utaenda vipi wa kazini uende kusinzia? Hata ajira na mpaka nguvu. Mimi ningekuwa Mungu ningekuwa na switch hiyo nguvu ndio barauka ushinde kurauka ulale kabisa. Hata kupe tu usingizi kabisa ulale mpaka jioni. Alafu ndio uende pale useme basi. Hadi mtu anapanga ahead. Ati nani ataniwezesha kurauka? Mimi narauka kazini kesho. Siwezi enda kesha. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema kwamba tukipanga kesho tutafanya hivi na tufanya hivi, tuseme kusema vile Mungu akipenda, ni kwamba ndugu, hiyo ndio ujinga wa nini sana. Ati kesho. Kwani kesho ni yako wewe? Simgeukie jirani yako mwambie kesho ni yako kwa. Bwana Yesu asifiwe. Ati kesho na mipango juu. Kesho niko na safari na siwezi enda maombi. Kesho hiyo safari niko nayo, ile kazi niko nayo hainiruhusu maombi. Ni visababu. Hizo visababu hizo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimalizia katika chumba cha juu. Na ndio maana walipoenda katika chumba cha juu, jambo la kwanza limalizika ni leadership. Hapa katika leadership wakasema kwamba Yesu, si mapenzi yetu, ni mapenzi yako. Ule ndio Bwana. Yeye ndio Bwana katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu pale jambo la pili, ili fimbo ya Haruni ilikuwa na maua. Ni kwamba wanapoenda katika chumba cha juu, wanatoka pale wakiwa na furaha na wanatoka pale wakiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba hapo ndio katika chumba cha juu. Alafu pale katika chumba cha juu kulikuwa na matunda inaitwa the almond fruits. Ile tunda linaponya magonjwa 19. Wala ambao niko nao katika kesha niliwaonyesha ile tunda linafanya kazi. Ni kwamba hapo ndipo kuna uponyaji. Ni kwamba kwa sababu tumekutana mambo mengi, mambo mengi imetuumiza mioyo, lakini wakati tunaenda katika chumba cha juu mioyo yetu inapona. Unajua kitu walikuwa wameumiza ni kwamba Yesu ameenda, hawana kazi. Unajua umeumia tu nafoka mtu, alafu baadaye all of a sudden atu mtu ameenda amekufa, na wewe una mbele una juu. Ndugu, utafanya nini? Unajua watu hawajafikiria maisha kinapita. Wewe ulikuwa unafuata mtu, uliachana kuvua samaki miaka 3.5 ilipita. Alafu uje kwa unajua wewe ulikuwa unapata chakula hapa. Yesu akipa chakula wewe unapata. Alafu saa hizi hakuna kitu. Unafikiri Peter aende wapi? Si ni kurudi kuvua samaki. Sababu sasa hakuna njia. Sasa na mimi familia yangu itakula nini? Dada, mke wangu atakula nini? Sasa ni kurudi kuvua samaki. Sasa huyu mtu ameumia, kwanza Yesu amekufa, yeye alikuwa ni rafiki yake amekufa, alafu yeye na familia yake itakuwaje? Sasa ni kwamba mpaka afikirie, hadi maisha mpaka ufikirie sasa hapa, ndugu, mpaka utumie akili hapa. Sasa kama Yesu hayupo, unafikiri itafanya nini hapa? Yesu akaona hawa watu wanazungumza reality. Lakini Yesu alikuja kwao akawaambia, ndugu, ni kwamba sasa tuinuke, ni kwamba mimi ndio mkate. Mimi nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari. Unajua ilikuwa mpaka Yesu awahakikishie. Shida riziki imeisha. Na ndio maana sasa wanapoenda katika chumba cha juu, mioyo yao inapona. Wakitoka katika ile chumba cha juu, Peter aliyekuwa mnyonge, aliyekuwa hawezi, ni kwamba anapoanza kuhubiri Injili, Mungu hahubiri injili ya kubembeleza, anahubiri injili na nguvu. Kwa sababu gani? Amepata nguvu. Na ndio maana hapa ameponywa mioyo. Kuna watu na wanahubiri lakini wamejeruhiwa mioyo. Ni kwamba injili wanahubiri wamejeruhiwa mioyo, hadi hawana tumaini, hawaoni mbele. Ni kwamba wanasikia Mungu amewaudhi, lakini hapo si Mungu anataka tuhubiri, anataka kwanza tukutane katika chumba cha juu, tukutane katika chumba cha juu, basi hapo ndipo tunaweza kuteremsha injili. Alafu baadaye ni kwamba jambo ambalo limefanyika hapa ni kwamba kuna yale mawe 10, mawe 10 ambayo ni the Ten Commandments. Ni kwamba the Ten Commandments inaonyesha about the love of God, how to love God and how to love your neighbor. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Hizo zimesamariziwa katika nini mbili tu: pende Mungu na mpende jirani yako. Hiyo ndio the Ten Commandments. Kumbe ni kwamba wakati unapotoka pale, jambo la kwanza ambao unaonyesha pale ni kwamba anampenda Mungu, wanampenda Mungu sana, na baadaye ni kwamba anapenda ndugu zao. Unakuta kwamba watu wanaweza kuuza mashamba kwa sababu ya ndugu zao. Unajua, nilikuwa naambia kanisa kesho ni kwamba je, tuko vizuri kweli? Ni kwamba sisi ndugu mmoja analala njaa, lakini mtu mwingine alikula mkate na Blue Band. Au hujawahi fikiria huyu ndugu anafungiwa nyumba analipa 2,000, lakini sisi tuna pesa benki. Ni kwamba ni vizuri tunaweza kuwaza about your brother. What about your brother? Unajua wakati ule mtu alikuwa anaangalia mimi, lakini wakati katika chumba cha juu mambo yanabadilika. Ni kwamba tunawaza kuhusu ndugu yetu. Ndugu, unaendeleaje? Kazi yako ndugu inaendeleaje? Nilikuwa nakwambia ndugu, mambo leo si mazuri. Hata leo sikupata chakula, jana watu wetu hawakukula. Naambia ndugu, nitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hii 200 ndio watoto chakula, lakini kesho kuna kibarua mahali fulani, ndugu, utakuja nikusaidie kuingia katika hiyo kibarua. Kati hiyo nilikuwa ni mwili wa Kristo. Ni kwamba si kwamba ati wewe unaendelea tu na ujali huyu ndugu yako naye anaendelea vipi. Na ndio maana kanisa la kwanza lilifanya mahitaji watu wengine kuwa ni mbele, yaani giving ilikuwa kwao, kwa sababu they love one another. Unajua hapo kabla ya chumba cha juu walikuwa na mashindano, ndugu, nani atakuwa mkubwa? Bwana Yesu asifiwe. Ani mimi tu, mimi tu, mimi tu. Unajua kunaishi wakati ambapo kila mtu ni mimi, mimi tu. Lakini sasa ni kwamba katika chumba cha juu unaweza kuangalia about your brother, unamuulizia kidogo, ndugu, unaendeleaje? Familia yako inaendeleaje? Watu wanaendeleaje? Ni kwamba unaendeleaje katika maisha, kwa sababu you are caring for your brother. Now you love God with all your heart and then you love your brother. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hapa tuingia kwa sababu ya mercy seat. Mercy seat inaashiria kwamba ni kwa rehema za Mungu tu, si kwa sababu kuna mambo mengi tumeyatenda. Ni kwamba hatuingii in the presence of God because of what we have done, but because of what God has done in our life. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tofauti. Ni kwamba si kwamba tumeng'ang'ana sana, si kwamba tumetoa sana, si kwamba tumekuwa wazuri sana, hapana, lakini tunaingia mbele za Bwana kwa sababu ni kwamba Mungu ameturehemu, na ndio maana tunakuja hapa tunapokelewa kwa sababu ya rehema za Mungu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Na hapa ni kwamba the lampstand inaashiria kuishi maisha ambayo ni matakatifu. Ni kwamba hapa inaashiria kulini neno la Bwana. Hapa inaashiria kuhusu maombi. Ndio maana hii inaashiria utumishi katika nyumba ya Bwana. Na mimi sasa kila mmoja wetu anajua kila kitu hapa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusonge hatua nyingine. Kwa hivyo ni kwamba hapa katika ile the jar of manna. Ndio maana tulikuwa tunaelezea kwamba hapa mtumishi wa Mungu, takana kila mtumishi wa Mungu anaingia hapa katika mahali ambapo anapokea kutoka kwa Bwana. Na tukanaambia kwamba kesha huwezi kupokea tu chakula ukapikiwa hata kama ni kizuri, baadaye na sufuria unapelekea watu kwa meza, haingii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba kwa sababu unakulisha watu, ndio maana hapa kuna table of the showbread, lakini hapa kuna jar of manna. Hili chakula, hili yote ni chakula, hili mkate na hili mkate, tuko pamoja? Si kama tuko pamoja. Huu ni mkate, huu ni mkate hapa unaopokea kutoka kwa Bwana. Ni kwamba unapokea kile kutoka kwa Bwana, lakini baadaye ni kwamba unatakana ulishe watu. Ukilisha watu ni kwamba hautoi tu jikoni ukapelekea watu, si unaweza kuipika.
Vizuri. Hata wakati mwingine mama anapika na ile mwiko, wanaweza kuchukua ile mwiko wakaanza kukata kidogo wakikula, lakini wasiletea mtu mwiko kwa meza, si ndio? Siko pamoja?
Amen.
Unaweza chukua mwiko ukapelekea watu kwa meza wakula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni kwamba hiyo chakula ndio kitakana kiandaliwe. Sasa kuandaliwa ni kwamba mpaka Mungu amekupa neno. Anapokupa neno unaliangalia sasa, ili neno ni kwamba Mungu aliyolipa unaingiza katika maandiko. Je, inatosha? Kwa sababu unaweza kusikia vitu vyako hapa kama vile Muhammad alisikia. Tuko pamoja? Unajua Muhammad alisikia kutoka kwa Bwana. Tuko pamoja? Watu ama na wakoroga. Muhammad alikuwa katika nini akitafakari. Alikuwa katika pango akitafakari mambo ya Mungu. Tuko pamoja? Alafu anasema akatokewa na malaika akampa kitu, akampa vitu ambazo alileta kuandika. Lakini Muhammad shida ni kwamba hakuja hapa. Ndio maana aone kama itaingiliana, kwa sababu hapa lipo ni kwamba takana kuingilishe kila umepewa na Mungu kije kiingiliane hapa. Ujue kwamba jinsi ya kupelekea watu, huwezi kutoa tu hapa unapelekea watu hapa. Ni kwamba kwa hivyo ni lazima mpaka ukaweza kuanza na kuileta, ni kwamba je, inatoshana maandiko? Kila ambayo nimepokea, je, kinatokana maandiko? Ndio maana Paulo anasema kwamba anamwambia Timotheo, hebu soma nami katika hiyo Second Timothy chapter 2 verse 15. Ni kwamba anamwambia Timotheo ya kwamba kila ambacho umekipokea sasa ni kwamba wewe ukapate kukileta vizuri, yaani ukapata kuhakikisha kwamba wewe umestudy the word of God, kwa sababu usipostudy utaletea watu vituko.
Timotheo wa pili 2:15. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Jitahidi ya kwamba kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Ujitahidi kujionyesha ya kuwa umekubaliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari,
Mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Hakuna hapa ndugu kuleta aibu. Ni kwamba kwa hivyo wewe sasa ni mtendakazi, wewe umekuja hapa unataka kuhudumia watu wa Mungu. Tuko si kama tuko pamoja? Ni kwamba hapa sasa mpaka ujitayarishe vizuri. Kama ni mtumishi wa Mungu, ni kwamba vaa usije hapa na kala. Watu wanajua kala. Ana shambani huku umekunja lori hapa mpaka hapa hivi. Nasema Bwana neno la Mungu. Na ni kweli neno la Mungu liko, lakini ndugu, usilete likiwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu waonani kile kilicho ndani, wanaona kile ambacho wanaona nje. Sio mimi nasema. Kwa hivyo wewe sasa ndugu unakuja na short tu na hii iko hapa. Nywele hujachana, sijui nini, unasema ndugu umepokea message kutoka kwa Mungu. Watu wanaona wewe ni mwenda wazimu. Watu wakisema wewe ni mwenda wazimu, hata wakasema neno la Mungu limekuja. Watu wanakuangalia wewe ni mwenda wazimu. Kwa hivyo ni kwamba mpaka uweze kujitayarisha, ni kwamba uwe clean, uwe msafi, uwe kwamba umefunga vizuri vifungo zako, ni kwamba unakuwa smart. Na ni kwamba sasa katika kuligawanya neno la Mungu ni kwamba kuendelea kidogo.
Ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
Amen. Kwa hivyo anasema kwamba ujitahidi sana. Kiingereza inasema vizuri. Hebu Kiingereza, wale ambao wako na Kiingereza, kusoma Kiingereza ya 2:15.
2 Timothy 2:15, it says, "Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth."
Rightly dividing the word of truth. Yaani usiwe ni mtu utaibisha, kwa sababu kama hujui kuligawanya hili neno la Mungu kutoka hapa mpaka hapa, sasa ni kwamba itakuwa ni shida. Si kwamba kupokea kutoka kwa Mungu, umepokea kutoka kwa Mungu, lakini sasa unaanza kuliangalia vile utaliweka sasa, kwa sababu kuna watu ambao tunapoenda kuhubiri wakati mwingine ni kwamba topic haingiliani. Yaani tukianza Genesis, alafu Genesis ukisoma ni kwamba wewe umesoma kuhusu mwanzo mwanzo, alafu baadaye ni kwamba kule mbele unahubiri kuhusu kutoa, alafu unaingia maombi. Sasa hiyo neno haiishi, haiendi, Vizuri. Kila ambacho Mungu amekupa sasa ni kwamba nilikuwa nawaelezea na kesha kwamba sasa ni kwamba ni vizuri, na ndio maana ni vizuri kujua neno la Mungu. Unaposoma Biblia ni kwamba litakusaidia, ni kwamba kuna reference, kwa Biblia kuna reference hapa nyuma. Ndugu ya hiyo hapo kuna wewe nataka Biblia ziko na reference. Na ndio maana simu kama hujanunua simu ni vizuri kununua ni nyingine ambayo inaweza kukusaidia. Another thing ambayo inaweza kukusaidia. Ndio maana kila ambacho sasa umepokea sasa ujue jinsi ya kuigawanya hiyo neno la Bwana. It is very important kwa sababu usipojua umepokea neno la Mungu kuhusu wokovu, lakini kumalizia unaanza na wokovu, lakini kumalizia unamalizia na kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vile vile ndugu yetu Wilson ameleta hiyo neno la kesha. Ni kwamba analipanga vizuri. Anasema kwamba sasa ni kwamba sisi tunataka kujifunza kuhusu serving God. Na maandiko yote nalenga kuhusu serving God. Ni kwamba tumekuja na dada yetu Beatrice amesema kwamba the constant love of God, vifungo vyote vinaelekea kwamba kuhusu love. Na hiyo ndio sasa unaleta. Ndugu yetu ametuelezea hapa the mystery of Matthew chapter 7, 7, vifungo vyote vinaelekea pale. Na ndio maana sasa ukitaka kuwa mtumishi mzuri wa Mungu ni kwamba mpaka ufike hapa ujue jinsi ya kuligawanya neno la Mungu. It is very important kwa sababu ni kwamba kile unapewa watu tekena wapate kuipokea, hata watakuwa confused. Wanajua kwamba wanashangaa, ndugu, ulianza hapa, hatujaelewa kabisa ulikuwa unasema nini. Na ndio maana kwa sababu tena tuko nao na watu, it is very important ni kwamba we study the word of God na tuiweke vizuri. Na ndio maana Paulo anasema hivi katika kitabu cha 1 Corinthians chapter 14 verse 40, ni kwamba hao wapendwa walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, lakini kulikuwa na lot of confusion. God is not God of confusion. Bwana Yesu asifiwe. Si kama tuko pamoja. Ni kwamba our God is not God of confusion. Na ndio maana vipawa sasa vinachanganya watu. Yaani watu wana vipawa wamejazwa Roho Mtakatifu, lakini sasa hizo vitu vile vinafanya kanisa ni mvurugo tu. Yaani lakini hao watu si kwamba hawakujazwa na Roho Mtakatifu. Walijazwa na Roho Mtakatifu, lakini kitu kinakosekana pale, kuna kitu kinaitwa order. Ni kwamba order is very important. Ndio maana ni vizuri Mungu anapokupa ujumbe, ni kwamba hakikisha ya kwamba ujumbe ule unalenga vizuri. Ndio maana Biblia ukisoma, Biblia zingine zinakuanzia unakuta kwamba hizo zinakuwa ndugu yako haina. Zikwamba kunakuwa na chapter ikimalizia hii inakuambia tunajifundisha about love. Ikalafu ikimaliza hiyo, nani alikuwa na Biblia kama hiyo? Kuna Biblia nzuri ndugu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yetu kwetu iko smart. Kama watu wengi waona hiyo Biblia, ni kwamba unaona inazungumzia kuna chapters. Chapter hii alafu inakuelezea maandishi, inakupa mwongozo. Ni kwamba Biblia kama hizo ni nzuri to study. Kwa sababu Biblia hapo inasema not read but study. Asante sana letu. Unajua watu hawajajua the difference between reading and study. Tuko pamoja. Wakati wa kustudy sasa unaanza kupata kwamba hili neno liliandikwa na nani, liliandikiwa watu gani, linasema nini. Sasa ni kwamba takana ulitoe pale pale ambapo yule mwandishi alizungumzia, baadaye ulilete kwetu, kwa sababu tunataka tusikie kile ambacho Mungu anasema. Na ndio maana mpaka neno liwe limepangwa vizuri, yaani liwe limepangwa vizuri kiwango ya kwamba wale watu ambao wanaisikia wanaweza kuenda nyumbani wakasema kwamba tumesikia Mungu akisema hivi. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tunaishi nyakati ambapo hata watu wajuaje neno la Mungu. Hadi nilikuwa tunashangaa. Unajua kama kule kwa mama Muhene mtumishi wa Mungu anahubiri vitu vingine ndugu hata baadhi kabisa na congregation ya 40,000. Hata hawa watu 40,000 hata wajui. Unajua nakasirika sana. Hata una congregation ya watu 40 na wajui kitu. Hata wajui kwamba hiyo sadaka, kwa sababu sadaka zimewekwa mara saba. Na anasema kwamba sadaka hii ni ya 10,000, sadaka hii ni ya hivi, sadaka hii ni ya hivi. Maandiko gani imesema? Ni kwamba kwa sababu watu hawajui na waelewi, unajua wako tu, hawaelewi kile hata wanafanya, hawaelewi kile wanaenda. Sasa watu wote hawa wamepanua tu kidogo kama vile.
Siwawekewe kile kitu wanataka, ndio wale wamefunua midomo hivi, hawajisomei maandiko, hawajui. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni kwamba unajua kile kitu ambacho kinawavutia ni kwamba maybe si vibaya miujiza, ndugu yangu, lakini miujiza ambayo haiendi sawa neno la Mungu ni kwamba inakuwa ni kwa sababu miujiza hainui mtu. Kama miujiza ingekuwa inainua mtu, ingeinua wana wa Israeli, kwa sababu walitendea miujiza mingi sana, lakini walikuwa wachanga sana, kumaanisha kwamba hata ukafanyiwa miujiza 20 inaweza muujiza kanisa pale ikafika huko mwisho, lakini hakuna kitu. Mungu akiangalia anasema hapa hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana miujiza itakana ifuatiliwe na neno la Mungu. Kwa wale ambao waliwatch the Rhema Feast. Unajua the Rhema Feast, it was well organized. Yaani hawapendwa, mtu ambaye aliorganize the Rhema Feast ni mtu ambaye anajali mwili wa Kristo. It is not about a miracle, it is about ni kwamba the work of God. Watu wanahubiria about salvation. Wakishahubiria about salvation ni kwamba the miujiza inafuatana neno la Mungu. Ni kwamba the most important thing is for the people to hear the word of God. That is the important thing. Kwa sababu muujiza utapeleka mtu mbinguni, kile kinakupeleka mbinguni, it is your understanding about the gospel. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana the Rhema Feast, watu ambao walikuwa the Rhema Feast, ni kwamba wanapokuja wanahubiri the word of God, ni kwamba wanasisitiza about the word of God, na wale wakimaliza ni kwamba miujiza inakuja inatendeka, kwa sababu na neno la Mungu vile walikuwa wanaligawa, hadi walikuwa wanahubiri vizuri mpaka unafurahia kwamba hawapendwa wakazidi, unajua wakazidi kuwaombea, ni kwamba wazidi kupeleka kile ambacho Mungu amekusudia, because it is the right thing, ni kitu ambacho ni kizuri. Wanafungua watu, watu wanafunguliwa mioyo, ni kwamba that is the gospel. Lakini ile kila vituko vituko inakuwa shida. Hadi mtu anakuja tu ya kwamba apokee muujiza, kile ukipokea muujiza, so what? Bwana Yesu asifiwe. Halo, si kama tuko pamoja? Yaani wagawanye neno la Mungu vizuri. Hiyo ndio kitu tunasema watu wajue vizuri neno la Mungu, na ndio maana pale ni kwamba sasa wakishaleta hapa wanaligawanya vizuri, yaani hata kama ni nini kidogo. Unajua katika nini, katika kuna vitu, kuna tofauti ya kuhubiri na kuna tofauti ya kufundisha. Ni kwamba kuhubiri you just take as a section kama vile ni kwamba mistari kama 10 hivi, lakini baadaye unasoma hapa juu tena unasoma hapo chini, uelewe vizuri. Kwa nini? Kwamba yule itakuwa ni fimbo, utakuwa unatoka hapo ukilifaa katika nini nyingine. Tuko pamoja? Ila kwamba wale watu ambao uko na wao wanasikia, kwa sababu ni kusikia kile Mungu anasema. Unajua mahubiri, it is proclaiming the word of God. Yaani kile ambacho Mungu amekupa sasa unakitangaza. Mafundisho sasa, hiyo unaenda una ground watu, una ground people, una ground watu kulingana na vile Mungu anataka. Ni kwamba mhubiri amesema tutabarikiwa, mwalimu anajua, anauliza tutabarikiwa vipi? Alosika kwa pamoja. Mhubiri anasema tumebariki, tutabarikiwa. Mwalimu anakuuliza tutabarikiwa vipi? Sasa mpaka mwalimu atueleze tutabarikiwa vipi? Ndio maana kazi ya mwalimu, lakini mhubiri anasema ndugu, tutabarikiwa, tutainuliwa. Hapo ni sauti yake sasa. Ni kwamba lakini ameiweka vizuri, ni kwamba kila watu anasema tutabarikiwa kinatokana kulingana na neno la Mungu ambalo amelisoma. Kumbe ni kwamba when we are hearing that word, ni kwamba hiyo inakufanya kwamba kila kitu kinakuja vizuri. Na ndio maana nafikiri soma hiyo First Corinthians 4:40, 14:40.
Korintho wa kwanza 14:40 nasema, lakini mambo yote yakatendeka kwa uzuri na kwa utaratibu.
Amen. Mambo yote yatendeke katika uzuri na katika utaratibu. Kwa hivyo ni kwamba kanisa lilikuwa na confusion na watu walikuwa wamejaa na Roho Mtakatifu. Tuko pamoja. Ambapo kujaa na Roho Mtakatifu si vibaya, lakini hatuwezi kusema kwamba tumejaa Roho Mtakatifu alafu unakuwa na lot of confusion. Wakisema ndugu tunyamaze, wewe bado unaendelea. Mtu mmoja alisema kwamba ukishasikia mtu akwamba hiyo roho si Roho Mtakatifu, waseme watu tunyamaze, alafu unaendelea. Hiyo roho nasema kwamba roho ya nabii hutii nabii. Tuko pamoja. Ni kwamba the one who is leading now, hata kama uko katika spirit, unajua mtu uko katika spirit na uko katika spirit. Kwa anasema kwamba ndugu, tulia mbele za Bwana, unatulia. Kwa sababu gani? Wewe unatakana kuwe na order.
Ni kwamba kila kitu kifanyike katika order. Na ndio maana order is very important. Si kwamba tukisema tumejazwa Roho Mtakatifu na confusion tu, watu wanakaa chini, wengine wanarukaruka juu, wengine wanagonga mtu, wengine wanaleta mtu mbele. Sasa ni kanisa, ni kilabu? Hatuko na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akasema hizi naona ni vituko vituko hizi. Hata kama roho wenyewe tumejaza, roho hairangi hivi. Hatukujaza roho ya confusion. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kanisa wengine wanaachiliaga tu kila kitu, labda wanasema ni wakati wa unabii. Kama mtu anaenda katika kanisa kama hilo. Hadi sasa hizi ni wakati wa unabii. Ndugu yangu nabii kaza kutoka. Anasema wewe ndugu, wewe msharati, njoo hapa mbele, njoo hapa mbele wewe. Nimekuona katika roho, wewe ni msharati wewe. Tumwambie huyu ndugu ni msharati huyu. Tumwa. Ndugu. Huyu ni roho. Bwana Yesu asifiwe. Ati roho ya unabii. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna vitu kama za sana tukaa chini. Ni kwamba kwa mpaka kuwe na order. Ni kwamba Bwana anasema kwamba kanisa ni mahali pa kuna order, mahali pa kuna utulivu. Ni kwamba hata kama Mungu amekuzungumzia, hakuna mtu amekataa Mungu asikuzungumzie, lakini njoo tu ndugu. Ni kwamba ambia mtumishi wa Mungu, nimezungumziwa na Bwana. Wakupe tu nafasi vizuri, si kwamba pako ufanye na kelele. Kweli kuna watu kuzungumza mpaka una pumzi. So ongea tu vizuri tu vile unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema. Si Mungu anasema. Hadi Mungu anasema kwako. Sasa ni kukohoa, ni kusema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo takana kuwe na order. Yaani order ndio Mungu alikuwa anataka. Kwa hivyo ni kwamba tunapochukua hapa, tunaipeleka hapa sasa. Ndio maana unajua nilikuwa nimechukua nafasi kuwapelekea wapendwa wa Mbuyuni, wapendwa wetu wa Mbuyuni, wa nini? Wapendwa wetu wa Mbuyuni, Kambi ya Moto na pia upande wa Upendo. Bwana asifiwe. Niliwapa tu jinsi ya kusoma Biblia. Yaani nilichapisha tu, nikachapisha tu jinsi ya kusoma Biblia na jinsi ya kustudy the Bible. Ndio maana wakija, unajua from next month wanaleta neno la Bwana, mtu aje aniaibishe na msimamia na kuambia mimi nilikufundisha. Afadhali washirika wengine waharibu, lakini Kambi ya Moto Mbuyuni wanaleta matope matope, vitu hazieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Nalichukua time ndugu, miezi 3 nikichapisha karatasi kila wiki, tusome, tusome hivi, tusome hivi, hivi ndio neno la Mungu linahubiriwa. Soma hivi, ukisoma hivi ndio linaenda kwa utaratibu hivi. Leo nipate mtu ameenda Genesis, ameenda sijui wapi. Kama wewe ni wa Kambi ya Moto, kama wewe ni mtu wa Kambi ya Moto Mbuyuni ama Kambi ya Moto Mbuyuni na Upendo, simsalimia tu kumwambia hataki matope hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hatuna wakati wa kupoteza ndugu. Tena kwamba tusikie sauti ya Bwana. Ndio maana tutayarishe neno letu vizuri, hata kama ni kidogo, lakini vizuri, kwa sababu tunalisha watu wa Mungu. Na ndio maana tunataka likubalike kila mahali. Unajua kuna watu ambao pia wanapenda kusikia kutoka kwa Bwana, lakini wanataka kusikia kitu ambacho kitakuwa ni faida, kitakuwa ni baraka kwao. Watu wanapokuja katika nyumba ya Bwana ni kwamba wanabarikiwa. Unaona kwamba kama Peter ambaye alikuwa hajui kusoma, lakini anapoleta ujumbe analeta ujumbe mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Na tunaona watu wengine hataki tu kustudy yani. Unajua kuna watu wengine tu wanasoma Biblia lakini they don't study. Na ndio maana kuna mahali pa kustudy, kwa sababu sisi tunatengeneza watumishi wa Mungu. Si kusoma tu Biblia mpaka tufikie study. Ndio maana Biblia ambazo tuko nazo hizo ambazo zina reference, unless una simu inaweza kukusaidia. Kuna simu ambazo zinaweza kukusaidia ukapata the scriptures zote, ila zinapata kama ni somo fulani zinakuonyesha. Na mimi kuna nini kama hiyo? Kuna vitu kama hivyo katika mtandao. Ukigoogle kitu fulani kwamba tunaweza kuonyesha scriptures ambazo zinafuatana hiyo basi. Iko ndugu. Kwa hiyo ni hiyo ni nzuri. Na unasoma scripture moja hadi nyingine. Unasikia, unasikizana moyo. Ni scripture gani ambayo Mungu ananipa nihubiri watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa inakupa mwongozo. Yaani ukileta neno la Mungu unakuta kwamba lina baraka, watu wa Mungu wanabarikiwa. Na ndio maana unaingia pale katika the Holy of Holies, lakini baadaye una study, unaweka katika maandiko sasa.
Unatayarisha ile ambayo Mungu amekupa. Ni kwamba useme ikiwa hapa unasema ni sauti ya Bwana. Ndugu, sikieni sauti ya Bwana. Watu wanatamani sana, ni kwamba ndio kusikia sauti ya Bwana, lakini pia ni kwamba wasikie kila kwa watu wanapenda kula. Nilikuwa naelezea watoto wa kesha, ni kwamba nilienda kule Kakamega Desemba, alafu mtu ambaye alituletea sima, alituletea kwa sufuria ile alipikia, alafu tuna sufuria ambayo alipikia akatuletea kwa meza, hivyo hivyo akatuletea kwa meza. Sasa ni kwamba watu tulikuwa pale tukasema, "Ai, sasa hapa napo hii sufuria si kwamba sima haikuiva, sima iliiva, lakini shida na sufuria ile ya nimetoka nayo ni kuni, si kama hii ya unapikia kwa gasi. Hiyo ni ya kuni kule nyumbani. Sasa nakuletea na sufuria. Sima ilipika tu vizuri, lakini the problem serving. Kwa hivyo serving is very, ndio maana naongea kuhusu tuko katika stage ya serving. Serving is very important. Na ndio maana kila mmoja wetu wakati wa kuserve watu ni kwamba jitayarishe vizuri, kwa sababu hawa ni watu wa Mungu, hawa ni watu wa kusikiza sauti ya Bwana, na ndio maana wanahitaji ya kwamba wakapate kupokelewa hiyo chakula mzuri. Na ndio maana pia ni kwamba katika kanisa la kwanza ni kwamba alifaa kwamba hawa watu wasikize pale, na ndio maana wakija hapa ni mahali pa serving. Ndio maana katika maandiko ni kwamba Yesu alisema kwamba ukitaka kutafuta uso wa Bwana ingia katika sirini. Unajua kuna watu wanaleta confusion nyingi sana. Nakwambia ndugu, haina haja ya kuomba pamoja. Yesu alisema ukitaka kuomba uingie sirini. Ushaisikia maombi yangu kama ubiri kama hiyo? Halo, tuko pamoja church. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unajua mtu anachomoka tu andiko moja. Anakwambia ndugu, Yesu alisema tuombe sirini. Mambo ya kuombeana pamoja hii ndugu, hii haifai. Bwana Yesu asifiwe. Unajua anakuwa mtu anaweza kuoga na maandiko. Unajua ndio maana usipoelewa hizi vitu, utakoroga tu. Ndio maana sasa hapa katika uombezi ni kwamba hapa unapata, hapa ni mahali pa kuhudumiwa wewe mwenyewe, ni kwamba ni mahali pa kusikia sauti ya Bwana. Hapa ni mahali pa sirini, ufunge milango, ufunge madirisha, kwa sababu ni mahali pa kupumzika, ni mahali ambapo unasikiza kutoka kwa Bwana, na hapo hiyo katika maandiko. Lakini pia kuna mahali pa pili ambapo ni kwamba kuna the altar of incense, maombi hapa. Maombi haya si kama haya, unatoka hapa unaingia hapa. Hapa ni maombi, tunakuja pamoja, na ndio maana Yesu alikuwa katika siri. Hebu soma nami Mark chapter 1 verse 35. By the way, tunaongea about the tabernacle part 3. Part 3 ama ni part 4? Ni part 3 tu. Wewe unanisaidiaga sana. Tuko part 3 ama ni part 4? Ama watu pia wamekuwa confused.
Confirm.
Eh?
Siko sure but I confirm na
The Tabernacle part 3 ama part 4. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nashukuru sana watu wameielewa vizuri. Kwa maana ninapoelezea ni kwamba naelezea. Ndio maana tukielewa hii tunaelewa about worship vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni kwamba hapa Yesu anasema katika soma Mark chapter 1 verse 35.
Marko 1:35 nasema hata alfajiri na mapema sana akaondoka, akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu, akaomba huko.
Sasa ni kwamba Yesu hapa kuna mahali pa sirini ambapo mahali kwa kila mmoja wetu. Ni vizuri kwamba tafuta mahali ambapo hakuna watu, ni kwa mahali ambapo unakutana Mungu wewe peke yako. Lakini kwamba Yesu hakuishia pale, ni kwamba Yesu pia alikuwa na desturi ya kukutana wanafunzi wake wakiomba pamoja. Ni kwamba wakiomba pamoja alikutana nao, ukiona pale katika akienda kusulubishwa, Yesu alikuwa na wanafunzi akiomba pamoja. Tuko pamoja. Ni kwamba pia katika kufunga, ni kwamba kufunga hapa ni mahali ambapo huambiangi mtu yoyote. Si kama tunaelewana tuko pamoja. Ni kwamba hapa huambii mtu yoyote, lakini hapa kwa sababu ni corporate, hivi ni corporate, ni kwamba hapa ni maombi ambayo tunashikana kwa pamoja. Huwezi kuwa unataka kutuombe pamoja, tunafunga.
Si kama tunapata utofauti. Nani amenielewa? Za kuwa kuna mtu hajanielewa. Ni kwamba maombi ya kufunga hapa ni kwamba ni ya sirini, ni ya mtu mmoja. Lakini hata hapa ikiwa wewe una mwanamke wako, mwambie, umwambie mke wako bwana hapa, hata kama ni wewe peke yako, mke wako pia ni mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata basi usipomwambia, confusion inatokea hapo nyumbani, hajui na si baraka na shida, si ni sawa? Kwa hivyo ni kwamba hapa ni kwamba ni mahali wewe na Mungu wako, ni kama yale maombi yanakuwa sirini, kufunga kule huwezi mwambia mtu, ni wewe tu peke yako. Unakuwa mbele za Bwana, unajinyenyekea mbele za Bwana, unazungumza na Mungu. Lakini anapofika hapa inatangaza, ndugu, wiki ijayo tutakuwa na mfungo wa siku 2, kwa sababu ni maombi ambayo na katika Biblia inaonyesha maandiko mengi sana. Unajua sijaenda katika scripture, lakini ni kwamba ni scripture nyingi sana zinaonyesha kwamba wakatangaza maombi. Katika Esther walisema kwamba tufunge siku tatu, siku tatu. Tuko pamoja? Katika wakati wa Esther akasema kwamba tufunge siku 3. Ni kwamba kwa hivyo wanatangazwa ndugu, ni kwamba katika wakati wa Nineve ni kwamba walitangaza kwamba kila mmoja wetu tufunge siku 3. Kwa hivyo ni kwamba ni vizuri unapoelezea maandiko, ni vizuri kuelewa, kwa sababu unaweza kuwa hapa kukosa kufika hapa. Hapa ni mahali pa kutumika, na kama ni mahali pa kutumika, basi ni kwamba kile uko nacho mpaka ushirikishe. Na ndio maana ni kwamba nguvu za Mungu nyingi tulikuwa tunasema katika wakati wa kesha ni kwamba understanding the heart of God, ni kwamba Mungu wakati mwingi alikuwa anazungumza wakati wapendwa alikuwa wamekutana kwa pamoja. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu cha Acts chapter 6. Kuna time yangu pia inaendelea kuisha. Imeisha. Acts chapter 6. Nataka nimalizie. Bwana Yesu asifiwe. Acts chapter 6 inazungumzia kwamba ni kwamba wakapata kuacha watumishi wa Mungu, yaani kanisa ikapata kuwapa watu wengine washughulikie, lakini watumishi wa Mungu mitume ni kwamba waachie vitu mbili tu. Jambo la kwanza neno la Bwana, jambo la pili maombi. Wangari umepata? Ndio, Wangari ni mzuri sana. Huwa akimwambia scripture anatafuta mara moja anapata. Kuna mtu mwingine tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Wangari ni kipawa. Hata mimi sina. Wakati mwingine wanaenda chapter 2, wewe bado utafuta chapter 1. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hata hujui gani anafuatana gani, yaani bado unaenda huko nyuma. Unajua kuna watu wengine wanaendanga hivi. Ukisema John, yani mpaka waje waangalie John anafuatana John gani. Sijui kama bado tuko nyuma sana. Unajua kama wewe bado uko hapo, hata ukisema John, watakuangalia huko nyuma, ni vile tu hizi vitabu zinafuatana vipi. Kitu unataka ujue vile vitabu zote zinafuatana. Hata mtu mwingine anambia John anatafuta katika Old Testament. Kwa hivyo tunashukuru, sipigia wadada wetu wa kale makofi mazuri. Umepata?
Matendo ya Mitume 6 kuanzia 3 nasema, basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho wa hekima, ili wawaweke juu ya jambo hili. Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Amen. Sisi tutabakia katika kuomba na kulihudumia hilo neno. Yaani kanisa ambalo tunafika mahali watumishi wa Mungu kazi yao tu ni maombi na kuhudumia neno. Hiyo kanisa imefaulu. Yaani si mtu ana shughuli, yaani kiongozi. Na wewe kiongozi kama una shughuli na uji maombi, sijui Mungu atakusaidia. Nasikia vile anasema viongozi wabakia na vitu viwili. Ni vitu gani hizo? Maombi na just imagine kiongozi wako hajali maombi na kesha. Si kama kuna kiongozi karibu msalimie. Kama ni kiongozi wako wa ushirika, mko vibaya. Nakwambia, yaani unajua kiongozi, unaposema ni kiongozi, ni kwamba kwa sababu kila anasema.
Kiongozi. Yaani kiongozi anadetermine timu inaenda wapi. Na kama kiongozi huyo hajangi maombi, alinini, unajua akija ahudumii na Mungu, tulikuwa tunazungumza kesha kwamba Mungu alisema viongozi wote waende katika chumba cha juu. Na viongozi wote 120 walienda katika chumba cha juu. Na pia pale katika the 13, Acts 13 verse 1 and 2, walisema kwamba viongozi walikuwa wakiomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akazungumza. Na kwa hivyo kiongozi, kama bado kuna shughuli nyingi zinakufunga, inafaa ufike mahali pa kuresign. Halo, zinakusaidia kiongozi. Halo, kama tuko kiongozi nipungie mkono. Kiongozi wote mahali. Hadi jitayarisha kuresign. Mungu sifanye Mungu akusaidishe. Kwa sababu kama huwezi kupata time ya maombi, huwezi kupata time ya neno, then wewe watu juu uko wapi? Hadi unajiongoza wewe mwenyewe. Ndio maana kiongozi walisema ni kama watu wengine washughulike na mambo mengine, lakini tuache kiongozi vile washughulike tena, kwa sababu kiongozi anadetermine hiyo timu inaenda wapi. Kwa hivyo kiongozi aje akakoroga hapa na aambia watu ambao sicho. Tunaona kwamba wana wa Israeli walikorogwa na viongozi. Wana wa Israeli walikuwa waende nchi ya ahadi. Tuko pamoja? Walikoroga watu milioni 3 kwa sababu ya viongozi 10 ambao hawakuelewa moyo wa Mungu. They never understood the heart of God. Wengine na akili zao na vile walivyoona. Na ndio maana kama kiongozi huwezi kuomba, na ndio maana mpaka uombe na ndugu zako. It is very important. Ni kwamba to pray yourself and also to pray with others, kwa sababu Mungu anaongea, kwa sababu wewe kiongozi ndio unapeana direction, unapeana mwongozo, na ndio maana mpaka ujue, kwa sababu kutakuja tu jambo linafanya kwamba tufanye, lakini kwa sababu wewe unafikiria na akili zako, unasema hii Mungu asemi kufanya, kwa sababu hukuelewa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kiongozi mpaka uombe na timu. Kuna wakati wa kuomba peke yako, lakini kuna wakati wa kuomba na timu yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaongea. Mungu anaongea kupitia kwa timu. Mungu anaongea nao watu. Ndio maana kiongozi, kama wewe hujangi maombi, tena unaongoza kwa akili zako, na akili zako inafanya hiyo timu haiwezi kufika mahali, kwa sababu ile ambayo inaongozwa, kwa sababu ni vitu viwili, the word of God and his prayer. Na ndio maana kiongozi unapoongoza na maombi na neno la Bwana, ni kwamba unapoongoza hiyo timu, kwa sababu neno la Mungu litakupa nguvu. Unamwambia ndugu, twende, unatuambia twende, si kwa hewa, ni kwamba unatuambia Mungu anasema. Unajua akisikia Mungu anasema, Nehemia anapokuja kuongoza watu wajenge ukuta, aliwaambia kwamba mimi niko na Mungu na Mungu anasema tujenge ukuta. Nehemia alikuwa katika maombi peke yake, akafunga na kuomba, na baadaye akashirikisha timu na akawaambia tujenge ukuta wa Yerusalemu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kiongozi ni muhimu. Kwa nini unajua kiongozi ni muhimu? Is the target of the devil. Hebu tumalizie katika 17. Tumalizie pale katika First Samuel chapter 17. And the devil anasemanga nipe kiongozi nipigane na yeye. Na kama kiongozi anamshinda shetani, hakuna mahali timu ile inasonga. Na ndio maana kiongozi ili atuongoze vizuri ni lazima awe katika maombi. The prayer and the word of God is very important. Hizi vitu kwa sababu unaongoza watu wa Mungu. Na ukiongoza watu wa Mungu unahitaji kuongozwa na neno la Bwana na waongoza ile direction Mungu anataka, si akili zetu, si kwa nguvu zetu, hapana. It is leading with the word of God. Hebu tuulilie hapo dada. Umepata?
Samueli wa kwanza 17.
Wakati wewe unasema kwamba nipeni mtu wa kupigana naye.
Anasema 10 inasema yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane.
Endelea kidogo.
Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Basi Daudi
Fika tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba shetani anasema nipeni mtu. Unajua sisi tunachagua viongozi. Alafu anasema nipeni mtu, ndugu, mtu wako ambaye amepewa unapigana na shetani. Naomba.
Timu itaenda. Bwana Yesu asifiwe. And always the devil. Ndio maana Yesu anasema kwamba ni kama mchungaji atapigwa na kondoo watatawanyika. The target is the leader. Na ndio maana always pray for the leader. Kwa sababu leader linakuja kuongea mambo ya Mungu. Anawaambia watu huku ndo tunaenda. Ni kwamba kwa hivyo kiongozi ni muhimu sana. Na ndio maana kiongozi ikiwa haoni, ni kwamba yeye ni kavu tu. Ni kwamba is the target of the devil. Hata kwa wakati mwingine the target of the devil atakuja na sema ndugu, wanasema tuchange viti. Kiongozi anasema ai, sisi ni maskini bwana. Hiyo ni neno moja, sisi ni maskini. Shamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Hadi ndio maana kiongozi is very powerful. Unajua kiongozi anaongozanga watu. Sasa ni kwamba kama anasikia moyo wa Mungu, aje waambie ndugu, Mungu anasema tununue viti. Alafu aseme hayo sisi hata tunaona tu ndugu, sisi ni maskini tu. Sisi ni maskini. Kwa sababu hata kiongozi wengine sema mbele ya watu wakuambia huku ndo tunaenda. Na mambo mengine ni mazito kama ya wana wa Israeli. Atakana kwamba waende huko na kule kuna majitu. Kama wewe usikii sauti ya Bwana, utaambia watu hata huko hakuendeki. Turudi Israeli. Turudi wapi? Misri. Misri. Kwa sababu huoni kama vile Mungu anaona. Na ndio maana mpaka tuje pale tutafute moyo wa Mungu. Ndio maana tuambie watu. Tuambie watu. Ndio maana it's very important. Vitu viwili, the word of God and the prayer. It is very important. Ni kwamba tupokee neno la Bwana na baadaye tuwe waombezi. Ndio maana tunakuja kusema mbele ya watu, hata kama ni mbaya, nasema kwamba ndugu, tunasonga huku kwa sababu Mungu amesema huku ndio tunaenda. Na ndio maana unakuwa na ujasiri, si kwa sababu ya akili zako na nguvu zako na ujuzi wako, lakini kwa sababu ya neno la Bwana. Ndio maana kiongozi yote ni kwamba ni lazima ukae katika kipindi cha maombi na kipindi cha kusoma neno la Bwana. Hizo vitu vikosekana, ndugu yangu, timu ile ambayo unaongoza ni vile tu vita hazijaanza. Kwa hivyo kiongozi ataaibishwa mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama tu pamoja. Kiongozi, unajua unaweza kufanya vitu kama kiongozi mpaka watu wanashangaa, ndugu, ulikuwa umeokoka ama ulikuja okoka? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana. And we need to pray for our leaders. And our leaders, we need to pray. Na revival kubwa inaanzanga wakati ambapo leadership, watu walikuwa kesha niliwaonyesha ni kwamba wakati leadership wanagundua mahali pa kuomba na kufunga. Ni kwamba wakati leadership inaomba na kufunga, ni kwamba there is nothing that will stop these people because they understand the need of prayer. If they understand about prayer, nothing it will be possible because they understand the word of God and they understand prayer and they are praying together. Hata shetani anasema kwamba huyu ni moto wa kuotea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Because kila kwa watapanga hakiwezi kuweza kunyamazishwa. Kwa hivyo acha Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kulisoma neno la Bwana na tuwe ni watu waombezi. Siku ile mikono yako juu, mwambie Bwana ni kwamba Baba.